Mimi nataka niambie hawa watu watashangaa. Niko na mpango mwingine. Na mjipange vizuri. Hii kura ya 2027 tutanyorosha asubuhi na mapema. Msije wasiwasi. Nyorosha hawa asubuhi na mapema. Si nyinyi mtajaza? Si kura lazima ijae. Isipojaa tunajaza na watu. Yeah. Yeah. Unasikia? Si ati tutajaza na mawe, tutajaza na kura. Simuliona ule mwendasimu ule mwenye ajengange hata choo alipiga kelele sana ati oh, Kapseret wanapeana matatu. Hey, Kapseret wanapeana boda boda, wanapeana mitungi ya maziwa, wanapeana sijui vitu ya kinyozi. Sasa inakuashia nini wewe nani? Inawashia nini? Yeye alikuwa naibu wa rais. Unajua tofauti yangu na huyo mwendasimu, huyo wa Munyoro, tofauti yangu ni moja tu. Yeye alisanya pesa yake akanunua mahoteli kwa mwaka 2. Mimi nimesanya yangu kidogo, hata kama niko na kidogo ninatumia na wananchi hiyo ingine. Na mimi nataka nimwambie huyo mtu huyo. Unajua akisimama tu kila siku ati hata tukipiga kona ni William Ruto. Huyo mtu ni mtu mjinga excess. Unajua? Nilikuwa nasikia anasema oh, huko Kapseret huyo William Ruto anapatia watu wao. Mimi nauliza nyinyi. Ile watu wanachukua uwezo pana hapa na wanachukua na wenye tulipatia empowerment ni Wakalenjin peke yake. Huyo mtu ako na habari kweli hapa ni Cosmopolitan? Ako na habari kwanza hapa ni Kenya? Anasimama tu na kuongea, ajui amwambie mtumanishie data. Mwambie kuna Ochieng hapa, kuna Kamau hapa, kuna kila mtu hapa. Hiyo tulifanya hiyo empowerment tulifanya hapo, kila mtu alipata. Hata mimi nilikuwa nakuwa surprise nikitumanishia, unaona kila mtu, kila kabila walipata. So tunataka tuambie huyo mtu tafadhali, wewe fanya rally yako hiyo ya hewa, wacha sisi tufanye hii ya wananchi. William Ruto akijenga soko hutaki. Akijenga affordable houses hutaki. Mimi nikifanya hii hutaki. Kindiki akifanya ile hautaki. Ichung'wah sasa wewe unataka tu kusunga kwa gari juu. Mimi nataka niambie hawa watu watashangaa. Niko na mpango mwingine. So zile bado wanapiga piga kelele hiyo, tuko tunatafuta shamba kwa kila ward yetu ya hapa Kapseret. Nataka nijenge library kubwa. Nataka niweke library kubwa ya 150. Hiyo library ya 150, 50 ni library pale pa kusoma. 100 tunaweka computers, watoto wetu au majenzi na wengine wakuwa wakienda hapo kufanya mambo yao. Kama atakuwa anafanya kazi hapo ni sawa. Kama atakuwa anaenda anaangalia na Google anatafuta shule anafanya nini hapo. Na nitaweka kwa kila ward. Na hiyo situmii pesa ya serikali. Nitafanya ukarabati mpaka niweke na nijenge ikuwe mzuri. Ili tutembee na kila mtu, tutembee na Gen Z, tutembee na wamama, tutembee na wazee, tutembee na vijana. Sasa namna hiyo jamani. Yeah, na hiyo ndio kazi tutafanya. Tutafanya hiyo kazi wakati bado niko na hii nataka niseme pia nimeona ndugu zetu hapa mapolisi wamekuja kutuchunga hapa. Hii Kenya lazima tukue careful. Kwa sababu zamani mimi nikiwa mdogo before hii katiba ya 2010 ikuje, ulikuwa ukiona chief hata unaweza simama straight kwa barabara. Ulikuwa ukiona polisi unaangalia anaenda kushika nani ama nani amekosea, ama hata wewe mwenyewe unaweza toroka kama ulikuwa mtu uko na wasiwasi. Lakini sasa niwaulize, niulize nyinyi nikiwa hapa Kapseret. Polisi wetu ni watoto wetu. Polisi wetu ni mababa zetu. Polisi wetu ni wa Kenya. Imefika mahali yani mwananchi wa kawaida analinga polisi na mawe. Mwananchi wa kawaida anataka kunyang'anya polisi bunduki. Na ule polisi akireact, huyo polisi anashikwa, anapelekwa kustakiwa. Sasa tukiwithdraw polisi kwa nchi, hiyo ni kama kuwithdraw polisi. Tukiwithdraw polisi kwa nchi, order gani itakuwa kwa nchi hii? Ile ilifanyika Homa Bay, ile ya ule kijana Omondi. Hiyo ni makosa kubwa sana ilifanyika. Kwa sababu wale walienda kumshika na wale waliokuja kumuua ni watu tofauti. Na unajua mimi naona watu wengi wanasukuma sana, wanasema oh, hao polisi wote wafutwe, sijui nani afanye nini. Mimi nataka niseme hivi.
Mimi leo nikikosewa na ni complain, na wewe kama polisi uende ushike mtu pale, alafu kwa ukifika mahali unampeleka ama kwa hii barabara ufanye mambo yako, hiyo ni makosa ni yangu, hiyo makosa ni yangu. Na ndio naona watu wengi wanasukuma sana ati oh, Eliud atoke ofisini, Eliud afutwe kazi. Ame step aside, wacha afanyiwe investigation kama kila mtu, lakini kukipatikana hana makosa aendelee na kazi yake, na akipatikana ako na makosa astakiwe. Lakini kuna watu wanasukuma mambo tu hii Kenya na chuki. Sasa unaona ule niliona mama mwingine anatusi polisi mwingine Mombasa, anamwambia sijui wewe toka hapa na mimba yako. Mwingine analinga polisi, mwingine anataka nyang'anya bunduki polisi. Jameni, hiyo sheria lazima tubadilishe. Mkitaka nchi iwe na order, lazima hiyo sheria ibadilishwe. Kwa sababu saa hii tukiwa na shida hapa, saa hii tuko hapa Uwezo tunapeana pesa. Polisi wamekuja kutukafa hapa. Ati mtu mwendawazimu akikuja hapa sasa akitaka kufanya vituko hapa, polisi hana uwezo wa kumshika. Kwa sababu sasa polisi wanaelekea kufungwa mkono, hawatakuwa na uwezo ya kufanya kazi yao. Hiyo mimi nakataa. Na ndio mnasikianga mimi nasemanga saa zingine wangenipatia hii nafasi kidogo mahali penye kuna sheria hii ya uongozi ya usalama, watu wangenyoroka peke yao. Kwa sababu nchi huwezi endesha kama soko. Hii ni nchi, lazima tuchunge nchi yetu. Na lazima tupende nchi yetu sisi wote. Na tusisukumane tu na siasa kila siku. Mtu akifanya kitu pale siasa. Sasa zingine sema huyu chief ni mtu mbaya, lakini ako na mambo yake mzuri. Amefanya 1 2 3 mzuri. Sasa polisi amevaa uniform. Wewe umeona kabisa huyu ako na crown, ako na bunduki. Wewe unamtusi, unataka kumlinga na mawe, unataka kusijui kumnyang'anya bunduki. What do you expect from them? Wewe unataka kufanya nini? So mimi nataka niombe watoto wetu, ndugu zetu Gen Z hawa na hao wengine na hao walifu wenye wanaingilianga maandamano ya hawa vijana. Mimi nataka niwaombe, hii nchi ni yetu na nyinyi. Siku ile nchi itapotea, tutapotea sisi wote. Unajua kuna mtu anafikirianga ati kitu ikifanyika Kenya hii, yeye atakuwa safe. We will not be safe. Sisi wote tutapoteza. So tuheshimiane. Kama wewe ni mwalimu, heshimu mwalimu. Mwalimu aheshimu polisi. Mwanabiashara aheshimu polisi, polisi aheshimu mwanabiashara. Ili nchi iwe na order. Unajua tunachekelewa. Nilikuwa Tanzania na watu ya Uganda wananiambia hii nchi yenu kwani hamna sheria tena ama nini? Unasikia mtu anatusi mtu bure. Simwache itoshe kwa matusi hapo, lakini msipigane na polisi. Alafu sasa unapigana na polisi. Polisi wakipiga mtu risasi, mnaenda maandamano na wewe ndio umeenda kuchokoza polisi. Unapatia hasara wa mzazi yako bure. Mwenye yako nyumbani hata ajui ulikuwa shule, umeenda kufanya vituko huku kwingine. Na hiyo ni mimi nataka niseme tafadhali tusikubali. Kuna mambo tusikubali. Kuna mambo tusikubali. Kwa sababu sasa kama wale polisi wengine walikuja wakaua ule kijana kwa cell, ile wakora waliletwe wakaua ule kijana kwa cell, hiyo ni makosa kubwa. Hiyo sisi wote tuna protest na tunasema wastakiwe. Lakini pia wewe usikuwe na kiburi sana uanze kukimbizana na polisi unataka kunyang'anya polisi bunduki. Itafika mahali sasa kila mtu atakuwa na bunduki, mtakuwa mnasikia wewe alipiga ule, ule alipiga ule, kwa sababu hakuna order. Hii manyumba yote haifanani. Unajua nilikuwa naona watu wanapiga kelele ati oh, Kapseret sasa ndio empowerment. Hapana. Hata empowerment ya shilingi milioni 5 itabadilisha familia zaidi ya 30. Hata empowerment ya milioni 10. So usijifananishe na mimi ati oh, Kapseret ndio anafanya empowerment kubwa. Hapana. Popote unaweza kufanya, ufanye. Popote unaweza kufanya, ufanye. Na wewe wa Munyoro, tafuta kitu ya kufanya. Tafuta hata madhira hapo kitu ya kufanya. Nunua hapo. Wewe unaweza shinda kununua bodaboda, unakuwa na uchungu mingi na bodaboda na matatu, yani unapiga kelele mpaka unaweza pasua microphone kwa sababu ya vitu tu yenye inaweza chango. Na bado nitafanya ingine, wewe wa Munyoro utakufa ukihangaika. Ukihangaika, oh, wanafanya hii, wanafanya hii. Yeah. Na mjipange vizuri. Hii kura ya 2027 tutanyorosha asubuhi na mapema. Msijue wasiwasi. Nyorosha hawa asubuhi na mapema. Tuendelee kufanya kazi. Wale ngiriaje yurgete. Sasa wale nataka na niliona wana ule ile Eugene Samenya anasema ati oh, unajua Sudi alisema siku ile atu Munyoro ataenda nyumbani na kweli akaenda. Sasa amesema ati makura isipojaa Watajaza. Kwani hii kazi tunafanya si ndio kuomba kura? Si ndio tunaendelea tunazidi kuomba kura? Si nyinyi mtajaza? Si kura lazima ijae? Isipojaa tunajaza na watu. Yeah. Yeah. Unasikia? Si ati tutajaza na mawe, tutajaza na kura. Yeah, tunaenda Ukambani tumeomba, tunaenda wapi tunaomba, tunaenda kila mahali tunaomba. Wale watatupigia na tukiona kidogo haijai tunaomba ya kujaza, yani lazima ijae. Lazima kura ijae. So msijisumbue, nyinyi muombe kura na mtembee na mfanye kazi. Jengeni hata toilet. Jengeni hata kitu hapo, mkuwe na slogan ya kutembea nayo, muache sasa niwaulize nyinyi wananchi. Kama mtu anaomba kura hapa Kapseret, tunashindana na yeye. Alafu kila akisimama tu Sudi lazima aende nyumbani. Akisimama tu anaambia kuna mtoto mgonjwa hapa, anasema hapana, Sudi lazima aende nyumbani. Akaambia kuna kanisa inataka ijengwe hapa, anasema Sudi lazima aende nyumbani. Sio mtu ni mjinga kupindukia. Sasa hii group ya kina Wamunyoro ni wakumbafu ya mwisho. Kazi yao tu William Ruto. Hata akiota usiku, hata ukiuliza Dorcas, lazima huyo mtu anawataka William Ruto. Kwa sababu kila siku William Ruto, akiamka William Ruto, akisimama William Ruto, akisimama Kasongo. Tumekubali Kasongo. Wachana na huyo Kasongo afanye kazi ya sokoni, aendelee kujenga nchi. Wewe tafuta kitu ya kufanya. Ite majina yote, tuna welcome majina yote. Yeah, na uache chuki. Wache ukabila. Hakuna chuki mingi na ukabila mingi. Sisi hapo Uasin Gishu ni cosmopolitan. Nikisimamisha saa hii watu hapa, kila mtu hapa hapa. Lakini yule akisimama tu sasa mimi nashindwa, mimi nilikuwa naona hapo Mombasa. Na siku ile alikuwa anasema shares, hii watu ya Mombasa share yenu ni kidogo. Alikuwa Ukambani anasema kura yenu haijai. Sijui nini. Alikuwa wapi anasema mbona umepea watu tiketi mingi na wao kupiga kura. Sasa hapa anazunguka huko. Mimi nataka niwahakikishie wewe Samenya na wewe Wamunyoro, Mr. Dorcas. Tutawanyorosha asubuhi na mapema ndio muende ICU sasa. Wacha hiyo mna pia. Na kura tutajaza. Hii kura hii tutajaza. Msijali, kura itajaa. Sitajaa. Kwani haitajaa na nyinyi mnafanya kazi gani? Hatutajaza na mawe, tutajaza kura na kura itajaa. Sasa wacha kusema ati oh, Sudi alisema kura isipojaa tutajaza. Si tutajaza. Kwani tunazunguka kila siku kufanya nini? Si ndio tunaendelea. Tutajaza. Na msitutishe sana. Ati yo sijui one term. Hata tukienda one term kwani inji itakufa? Kwani inji itasimika? Siku ile corona ilikuja ikasimamisha dunia mzima, si ilisimamisha for some time. Wenye walienda so walienda, wenye walibaki wakabaki. Si lazima dunia iendelee. Hata hawa hawaisimamisha inji. Kura tutajaza na tutaendelea na nyinyi mtabaki na wale wengine wasonge mbele. Ana ole ne. Ana ngozi simu na ole ngole kitapche ne kuya ene. Kenu koro top chaje. Kenu kinyiti kabisa kura ine. Mateja leni sijui ni Kenya ni Kenya. Kwani amune ngwe kitage ko ngwanit ne. Ak bichoto ngwanit kabisa. Mama ke ki akot ngalek choto tesetai cho akase Chemokos kolen komwa kiy. Mosich wasiwasi. Mi komie ama mi ng'ala. Ungemete kityo ukabila. Kabila ukabila tuache. Hiyo tu ndio mimi naombanga kila siku. Siku ile utakuwa ukisimama ukijua wewe ni mzalendo, wewe ni Mkenya, tutaenda mbele sana. Sisi wote kwa pamoja tutaenda mbele. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kongoi missing.